Kwa kelele zako. Turudie, turudie, turudie mara nyingine.
Jezebel. And tonight I want to share about the spirit of Jezebel in the Bible. Kule bondeni sauti imekaa vizuri bado? La. Wacha nisubiri. Wacha nikute naongea ongea na hawa watu wa sebleni hapa. Au nisubiri kwanza? Mmejuaje sasa? Mbona mnanisemesha? Kumbe mnasikia. Mngesema hivi, tunakusikia ila hatukusikii hivi. Si unaona mmejibu. Nimewatega ila hamnisikii hivi. Naona sasa. Ila mnasikia. Sawa sawa. Unajua, kwa sababu tulikuwa tumezoea kwenye uwanja ule PA system kubwa ya kurusha mbali. Sasa humu ndani kama tumefinyana hivi, sasa kuseti vyombo inagharimu muda mwingi. Lakini siku chache tu zimebaki, itakuwa vizuri. Safari ya wana wa Israeli. Bas, bas. Kiongozi wao alikuwa Musa. Bas, bas. Musa hakushindwa hata mara moja. Moja. Musa hakushindwa hata. Good. Safari ya wana wa ufufuo. Kiongozi wao alikuwa Yesu. Kuwa Yesu. Kiongozi wao alikuwa Yesu, alikuwa Yesu. Haleluya. Sasa mnasikia vizuri? Bondeni, sasa mnasikia vizuri? Kama mnasikia vizuri mpunge mkono juu. Safi. Good. Good of you guys. Now, au kwa Kiswahili sasa, somo langu linaitwa Roho ya Yezebeli. Mwambie mwenzako Roho ya Yezebeli. Nitoe historia kwanza ya Yezebeli. Maana mara nyingine ukisema roho ya Yezebeli mtu hawezi kuelewa vizuri. Mpaka naomba sauti yangu sasa uiache hapo hapo, utoe kabisa mikono yako mbali, alafu usije ukalazimika kupigwa. Ikawa friendly fire. Historia ya Yezebeli. Unisikize kwa ufupi sana. Nieleze tu kwa ufupi historia ya Yezebeli, alafu baadaye tutajifunza wote kwa mara moja. Historia ya Yezebeli imeandikwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Kwa desturi ya Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili kilikuwa kitabu kimoja. Havikuandikwa kama vitabu viwili, lakini ni kitabu kimoja. Lakini wale waliokuwa wanapanga mtiririko wa Biblia kwa pamoja wakaona wavipangilie vitabu hiyo Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Na Kitabu hiki kinaanzia maisha ya Solomoni mfalme wa Israeli, kinakwenda moja kwa moja mpaka kule kwa wafalme wengine. Na kitabu hiki kiliandikwa ni kama miaka 1046 na 616 kabla ya Kristo. Na sasa kinaelezea mtu mmoja aliyekuwa mfalme wa Israeli, jina lake alikuwa anaitwa Ahabu. Na Ahabu huyo alikuwa mfalme wa Israeli mwema, mtu mzuri. Lakini Ahabu akaoa mke wake. Mke wake alikuwa anaitwa Yezebeli. Hebu sema Yezebeli. Alikuwa ni mfalme mzuri wa Israeli, akaoa mke, mke anaitwa Yezebeli. Sasa hebu nisome andiko hili kama ufunguo wa maneno yangu. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25. Second Kings and chapter 21 and verse 25. Nasoma. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Ninaomba hili andiko tulisome wote kwa pamoja. Hebu sema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza ili atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Huyu Ahabu ni mfalme, yeye ni mwema, lakini ameoa mke wake anaitwa Yezebeli. Na hii kazi ya mwanamke ni kumchochea mwanaume, mpige yule, mtukane yule, mdhalau yule mwanaume. Sina maana kwamba wake zetu wasiongee na sisi, ila nina maana kwamba Mungu alipoumba familia amemfanya baba kuwa mkuu wa familia, na Mungu ameweka makusudi ya familia. Makusudi ya familia au maono ya familia amepewa baba, na mama ni msaidizi wa baba kutimiza makusudi ya familia pamoja. Kwa hiyo baba na mama wanapoungana pamoja, huyu baba anakuwa na maono ya familia, anapata sasa mtu wa kumsaidia kutimiza haya maono ya familia. Ndiyo maana mwanaume ambaye hana maono ya familia anapooa mke wake anakuwa hajui cha kusaidia, anakuwa amechanganyikiwa. Mke wake anakuwa anashika hapa, anashika pale, kwa sababu baba hana maono. Lakini kimsingi mwanaume ana vision, vision of the family, na mwanamke anaungana na mume wake ili kwamba mwanamke amsaidie mke wa mume wake kutimiza maono ya familia. Ndiyo maana kwenye familia, kwa wanawake niongee kidogo. Kwa mfano, mkienda mahali una mkeo, mkaenda mahali mko na marafiki zetu, marafiki zenu mnaongea, mnasema, mnazungumza, mnasema wanasema rafiki zako, nyumba uliojenga nzuri sana Mr. James. Alafu kale kamama kanasema, actually nimejenga mimi nilipokuwa masomoni Ujerumani. Baba naye anasema kweli amejenga mke wangu kama alivyosema. Mnaendelea kuongea, alafu nasema na television yenu hii nzuri kweli, asi umejitahidi sana Mr. James. Kamama kanasema actually nilinunua nilipokwenda safari kule Kongo, nikaja nayo, ilikuwa hata ushuru sikulipa, namshukuru sana Bwana. Ondoa hiyo eko Bwana. Alafu mnaendelea kukaa pale, nasema na sofa hizi ni nzuri sana kwa kweli, zinapendeza. Kamama kanasema actually nilipokuwa Sweden nilikuwa nazitumia, nilipoamua kuja nikaja nazo. Namshukuru sana Bwana kwa kweli, Bwana wa majeshi. Alafu baadaye wageni wale wakasifia, nashukuru gari yenu ni ndogo lakini inatumia mafuta vizuri. Kamama kanasema tena, kwa kweli namshukuru sana Bwana, nilikopa mkopo CRDB nikainunua, tunamshukuru Bwana. Alafu tena mnatulia tena kidogo, baadaye anaanza kusifia tena tires za chini, unaona tires zenu mmejenga vizuri na hivi na hivi.
Afu mama kanasema, kwa kweli namshukuru Mungu, taya hizi nilizichagua mimi, ilikuwa chaguo langu tulipokwenda mahali fulani fulani. Kimsingi mama huyo hajadanganya. She is not lying. She is talking the truth. Lakini sasa alichokosea huyo mama, alitakiwa ajifiche kwenye mamlaka ya mumewe. Ajifiche kwenye mamlaka ya mumewe, amwache mume awe anaongea, unajua familia yetu hii. Alafu wewe mwanamke uko pembeni unafanya ndio ndio. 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 Kama alivyosema mume wangu, ndio kabisa. Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli kweli. Mwanaume anasema unajua gari yetu hii inakula mafuta vizuri sana. We mama unajua nilinunua mimi. Lakini umejificha nyuma ya mamlaka kidogo. Ndio, I and my husband, mimi na mke wangu najua. Ndio maana ya mamlaka ya familia. Simaanishi wanawake eti wasiseme. Najaribu tu kuonyesha authority ya familia. Sasa nisome andiko sasa, Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa kwanza hadi wa 29. Nitakaa pale halafu baadaye tutafanya kazi pale. Wiki iliyopita nilijaribu kuongea kuhusu nyota kidogo, lakini ninaona mawimbi yanakwenda kama yalivyopangwa. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa kwanza. Nasoma. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mzabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya mfalme Ahabu, mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana na apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba yangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba yangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mzabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mzabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba la mizabibu. Mstari wa 7, Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Mimi. Naomba hapo tutulie kidogo, tutafakuri kidogo. Ni baba wa nyumba, mfalme wa Israeli, rais wa nchi ya Jamhuri Muungano ya Israeli. Ana mke wake. Sasa karibu na wao kuna mtu mmoja anaitwa Nabothi, ana shamba lake zuri. Amelilima vizuri, amelipalilia, linapendeza. Lakini liko karibu na ikulu ya mfalme Ahabu. Shamba zuri. Watu wakipita barabarani wanaliona hilo shamba limenawiri, limechanua. Sasa mfalme Ahabu, wageni wake wanapopita, wageni wake anapowakaribisha kutoka mataifa mbalimbali, wakipita wanaliona lile shamba, wanajua ni la mfalme, wanaanza kumsifia, shamba lako umepalilia vizuri, shamba lako ni jema, vizuri. Mfalme anapata kigugumizi kuambia kwamba si la kwangu, si la kwangu, hili shamba ni la fulani. Sasa mfalme akaamua, bwana, hii kitu inaniumiza moyo. Akaamua kumfata mwenye shamba anaitwa Naboth Myezreeli. Myezreeli ni kijiji alichokuwa anakaa. Akamwambia Naboth, nakuomba, mimi ni rais wa nchi, mimi ni mfalme. Hili shamba lako la mboga, hili shamba lako zuri sana linanichoma. Lingekuwa langu sifa zingeenda kila mahali, lakini sasa nitafanyaje? Na kuomba nikuhamishe shamba hili, Nikununue uhame wewe, alafu mimi nitakupa shamba lingine mbali, zuri tu, zuri tu, lakini la mbali, zuri tu, halina maneno, lakini la mbali, zuri lakini la mbali nitakupa. Au kama hutaki, nitakupa fedha ya thamani ya shamba hilo. Nabothi akasema, Bwana na apishe mbali. Hebu sema Bwana na apishe mbali. Kale ka bwana hakajadiliani bei ya shamba, hakajadili uwezekano wa kukanunua, hakajadili mboga mboga wala nini. Hata kabla hajamaliza akasema, Mungu aepushe mbali shamba langu la urithi. Nilipewa urithi na baba yangu marehemu. Baba alipokuwa hai akanipa urithi wa shamba, nikupe wewe. Bwana na apishe mbali. Mwambie mwenzako, Bwana na apishe mbali, nikupe wewe urithi wangu nilioachiwa na Yesu Kristo alipokufa msalabani. Apishe mbali. Sasa mfalme alipoambiwa hivyo, kwa sababu hela unazo, lakini kale kabwana kamegoma. Sasa hela unayo bwana, mimi nitakupa hela yoyote, hakanunuliki, kamekataa kununulika. Unajadiliana kwa bwana, bwana ukae hapa au ukae hapa, ukae hapa au ufanye hivi. Kasema sasa mimi hapana, nashikilia msimamo wangu, mimi sinunuliki. Sasa mfalme akarudi nyumbani ana huzuni ya ajabu. Da, jamani, ufalme huu maana yake ni nini? Kabwana kamoja kamenigomea bwana, kamegoma, fanya hivi kamegoma, geuka kulia kamegoma, katishie kamegoma, fanya hivi akataki. Kabwana kenyewe ni yatima, baba na mama walishakufa, kadogo hivi lakini kamegoma. Mfalme akalala anapumulia juu juu, mama mke wake akaingia sasa. Mke wake akamwambia, darling, mbona unapumulia juu juu na umeshindwa kula chakula? What is happening with you? Why? What is the problem? Mfalme akasema, mke mume wangu, nime na shida. Unaliona lile shamba pale? Mke anasema ndiyo nalijua, la Naboth. Nimemuomba yule bwana sana kwa moyo wangu wote anipe, amekataa. Ha, kale kamama, kumbuka yule ni mama tu wa mke wa mfalme. Akamwambia mfalme, je, hivi wewe na akili zako hizi ni rahisi sasa katika nchi hii kama unashindwa na mambo madogo madogo tu kama haya? Kama mambo madogo madogo kama haya, yani madogo madogo kama haya ya Tanganyika Packers na hili na hili yanakushinda, wewe ni rais katika nchi sasa? Kanamwambia kale, kama mambo madogo madogo kama haya unaweza kupiga mtu anakushinda, wewe unaweza kweli? Kale kama mama akamwambia, amka ule unywe, mimi yani kenyewe nitakupa shamba la huyu bwana. Ha, mfalme kweli akaamka, thank you darling, asante sana. Asijue katampaje shamba. Kale kamama kakaanza sasa hatua ya kumpa shamba sasa. Naomba uiangalie hatua yenyewe sasa, hatua ya kumpa shamba. Kameamua sana kupa shamba. Ule mstari wa 8. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokaa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboth. Kale kamama kakaingia kwenye ofisi ya mumewe, kakaandika barua kwa jina la mfalme, kakachukua na pete ya mfalme, kakapiga muhuri, kakawapelekea wale wazee wenye nguvu kwenye mji aliokuwa anakaa Naboth, wale wazee maarufu wale. Kakawapelekea hiyo barua, kakawapa na maelekezo haya. Kakasema hivi, ule mstari wa 9, akaandika katika zile nyaraka, kasemeni, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa. Sema wasiofaa. Biblia inanifurahisha sana watu wasiofaa. Biblia inasema worthless fellow, yani majamaa hayana thamani, lakini yako tu kama mateja mateja, oya oya, yanaweza kusingizia chochote, yanaweza yakaambiwa andamana, yakaanza kuandamana bila kujua.
Matokeo yake yanakamatwa ovyo ovyo, yanashikwa ovyo ovyo. Yaani majamaa hayana maana. Hebu soma hili andiko mstari wa 10, hebu tusome pamoja. Mkainue, hebu sema mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena amemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe mpaka afe. Mpango wa mwanamke huyu, mwanamama. Kama una mwanamama karibu, mwangalie kwenye macho, mwambie mama shikamo, mwambie mama shikamo. Women are powerful, I tell you. You don't know how powerful women can be. They are very powerful. Can I tell you why women are powerful? Nikwambie kwa nini wanawake wana nguvu? Kwa maana Mungu akamfanya mtu katika udongo wa ardhi. Yaani Mungu alipomuumba mwanaume akamfanya katika udongo wa ardhi. Akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, akawa mwanaume. Kwa hiyo wanaume wote wametoka kwenye udongo. Yaani ni udongo umetotwa pale ukatengenezwa hivi. Ndio maana wanaume wako lafulafi, ukiangalia lafulafi yani. Kwa sababu ni udongo tu. Wanaume, kumkuta mwanaume amesahau kupiga mswaki hapa si jambo la ajabu. Wako lafulafi tu. Kumkuta mwanaume soksi zake hazijafuliwa, akitoa hivi kiatu nasema rudisha haraka, rudisha haraka, si jambo la ajabu. Yaani wako lafulafi. Lakini alipomuumba mwanamke, Mungu alipoamua kumuumba mwanamke akachukua kwenye ile material ya mwanaume. Mungu hakumuumba mwanamke kutokea kwenye udongo, akachukua ile material safi, maana yake akamgema mwanaume. Akamgema mwanaume, pup, akanyofoa kisehemu. Na Biblia inashangaza kweli. Inasema, neno la Kiebrania inasema God formed a man. Formed a man. Lakini Biblia ya Kiebrania inasema and God built a woman out of a man. So women are built but men are formed. Narudia tena, wanawake wamejengwa lakini wanaume wamefyatuliwa. Ndio maana ukimwona mwanamke hata anavyotembea tofauti na wanaume. Amejengwa, yani yeye amejengwa. Mungu anamjenga, anamtengeneza vizuri, anamjenga. Ndio maana ukimwona unasema mwanamke yule anapendeza. Lakini wanaume ni wamefyatuliwa bila utaratibu, fyu. Ndio maana mwanaume hata kama akiwa anatembea unaona tu hovyo hovyo tu. Ni kichaa tu anayeweza kumpenda mwanaume mwenzake. Kwa hiyo Mungu akatoa ile material safi, akatoa kwa mwanaume. Watu wengine huwa wanafikiri kwamba Mungu alipomuumba mwanaume kutoka kwenye udongo, alafu Mungu tena akachukua kipande cha mwanaume akachukua na udongo. Hapana. Mungu akachukua ule mwanaume pyup, akammega nusu ile material ile. Na ili awe hai Mungu akapulizia tena. Kumbuka Mungu alikuwa amepulizia mara ya kwanza, bila shaka ili uhai uingie Mungu akapulizia mara ya pili. Kwa hiyo mwanamke ana namna fulani ya uweza mara mbili, yani upako mara mbili, yani nguvu mara mbili kwa asili yake. Wanawake wana nguvu ya ushawishi si ya kawaida. Nikuonyeshe mfano, kwa mfano, nikuonyeshe mfano. Mfano tu. Ukigombana na mwanamke chumbani, mkewe mkatofautiana, alafu mkeo mwembamba tu kadogo tu, wewe pande la mtu kama Pastor Edwin au Mgaya, kale kamama kakasema kale kamama, nakwambia leo hutoki ndani ya chumba hiki, hutoki leo. Wewe badala ya ufungue mlango utoke, unaanza kuzunguka ndani, unaniambia kweli mimi sitoki leo? Unaniambia sitoki? Unaniambia sitoki kabisa? Unaniambia sitoki? Si utoke. Kamesema kwamba utoki ndani hapa. Wewe unaanza ya unaniambia sitoki.
Umekuwa nani hapa wewe? Lakini mlango uko wazi. Hakajasimama mlangoni, kamelala kitandani, kameegemea pilo, kanasema nimesema utoki. Kanasema nimesema utoki. Yaani wewe ndio unakafuata hapo kitandani ukashindilie mangumi, si utoke. Kwa hiyo wanawake wana namna fulani fulani, power of influence. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, Sulemani mwana wa Daudi akaoa wake wengi na wakeze wakaugeuza moyo wake. Kumbe mwanamke anaweza kugeuza moyo ukageuka kabisa. Ulikuwa kabisa unajua asante Yesu, amen. Unashangaa siku moja Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabisa kabisa. Sasa mwanamke Yezebeli anamwambia sasa mume wake, relax, lala, nitakupa shamba. Akaandika barua, akapiga mbiu kwa watu wote wenye akili, mstari wa 10, mkainue watu wasiofaa ili wamshtaki na kumshuhudia kunena amemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mpigeni kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio na nguvu waliokaa mjini kwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu, watu wakafunga, wakamweka Nabothi mbele ya watu, na hao wawili watu wasiofaa wakaingia wakaketi mbele ya wale watu wasiofaa, wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Nabothi amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ukalitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hako hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka aliteremkie shamba la mzabibu la Nabothi Myezreeli ili alitamalaki. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, I like that. This is a coincidence. It is divine connection. Aha, hebu twende kidogo. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, huko katika shamba la mzabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa wewe. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Hii ishu hapa. Huyu mama akamwambia mumewe, inuka ukatamalaki yule bwana, nimeshamuua. Sasa huyu baba naye akafurahi, asante sana. Wanatembea. Walipokuwa wanatembea kwenda kwenye shamba, Mungu akaongea na mtu mahali. Mtu amelala mahali, Mungu akamwambia amka, kuna ishu ya kutenda hapa. Wakati Yezebeli anatamalaki nchi, Mungu huwa anainua mtu mahali wa kumshughulikia kama ilivyo desturi yake. Ni desturi ya Mungu. Nikwambie jambo haraka haraka, alafu baadaye tukimbie. Kwenye kila kizazi Mungu aliinua mtu anayefanana na kile kizazi. Narudia tena, in every generation and every country God anointed someone who was powerful enough in that generation. We are living in a technological generation. Watu hawasikii maneno matupu. Sasa unaweza kuona, hebu nikuonyeshe kidogo kidogo haraka haraka.
Kila mfalme aliyekuja katika Israeli alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme, lakini na jukumu maalum. Nikupe mfano. Mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaitwa nani? Sauli. Alikuwa amepakwa mafuta awaangamize Waamaleki kabisa, awafute juu ya nchi. Akashindwa kutimiza kusudi lake, akatimuliwa ufalme. Mfalme wa pili aliyefuata aliyekuwa anaitwa nani? Aliyekuwa anaitwa nani? Daudi. Alikuwa amepakwa mafuta ashindane na Wafilisti. Akashindana na Wafilisti, anaingia tu kwenye ufalme, akaambiwa akawatahiri kwa nguvu wanaume 150. Kuonyesha kwamba alikuwa amepakwa mafuta kwenye eneo hilo, akaenda kuwatahiri 450. Yaani mwanaume mzima na akili zako nakamatwa, lala chini, vua suruali, anachukua kisu chake, fya, mwingine, fya, mwingine, fya. Na jamaa akaendelea na kusudi lake, akawa mfalme akiwa na miaka 120. Ina maana unapopata wito, ukikaa ndani ya wito wako utaishi maisha marefu. Ndiyo maana mimi nakataa kutoka ndani ya wito wangu ili maisha yangu yawe marefu. There's anointing and assignment. God anoints you and he gives you an assignment. You are calling, he calls you and he gives you an assignment. If you don't do an assignment, your calling goes away. Lakini Mungu akaona haitoshi. Baada ya Daudi kuisha, akamchagua Mfalme Solomon. Mfalme Solomon akamwambia, wewe bwana, hutapigana vita yeyote. Angalia kwenye Biblia, Mfalme Solomoni amepigana vita kama mbili tu. Ni mzee wa kurelax. Yeye amepakwa mafuta tu kujenga nyumba ya Bwana basi. Lakini vita ilikuwepo katika nchi. Lakini Mungu akampa hekima alipokuwa mfalme tu, akaangalia, Bwana, hivi mfalme nani kati ya wafalme walio karibu anayeweza kunivamia? Anagundua mfalme wa Sidoni. Sulemani anakwenda kwa mfalme wa Sidoni, anamwambia, mzee, nimekuja kuchumbia mwanao. Anamuoa binti wa mfalme, anamleta nyumbani, anazaa na watoto. Anaangalia tena mfalme mwingine nani mwenye nguvu? Mfalme wa Misri. Anaenda kwa mfalme wa Misri. Mzee bwana anataka kuchumbia, anaoa mtoto wa mfalme wa Misri. Kwa hiyo mabinti wa wafalme wote wa Mashariki ya Kati walikuwa wakezi. Kwa hiyo huyu wa Sidoni anapotaka kumvamia anamwambia, unataka kuwa wajukuu zako? Unataka kuwa wajukuu zako? Huku anajenga nyumba ya Bwana, jenga nyumba ya Bwana, jenga nyumba ya Bwana. Amepakwa mafuta. Ukafika wakati tena Mungu akainua wengine, akamuinua nabii Eliya. Eliya aliinuliwa kwa ajili ya kushindana nyumba ya Ahabu, lakini hakumaliza assignment. Ukafika wakati sasa Mungu akamuinua anaitwa Jehu. Huyu Jehu akainuliwa yeye afyeke mabaali katika nchi ya Israeli, yani amteketeze Yezebeli na mabaali. Huyu bwana akafyeka mabaali wote na akamchinja Yezebeli. Kwa hiyo kila kizazi na mziki wake na kila watu na biti yao. Kama uko kwenye kizazi hiki, hakikisha unaweza kucheza biti yetu. Mwambie mwenzako mwenye sikio na afahamu. Kwa hiyo yule mama akamwambia mumewe, bwana, nenda ukamiliki shamba la Naboth. Yule mume wake anakimbia anakwenda kwa furaha. Mungu akaongea na Eliya Mtishbi, akamwambia, amka haraka mtumishi wa Mungu, kimbia kwenye shamba fulani fulani, kuna baba mmoja amekuja kumiliki. Ahabu alipokuwa anaingia mle shambani anafurahi furahi, jamani, hebu angalia. Eliya anatokea pale. Eliya anatokea, anazuka tu. Eliya anaanza kwa kuzuka tu, anamwambia, sikiliza bwana, umeua ili utamalaki. Umeua ili utamalaki. Akamwambia, kama ulivyomuua yule, na wewe utakufa vile vile, na mwili wako na damu yako itarambwa na mbwa. Anaambiwa mfalme wa nchi, rais wa nchi, the president of the United Republic of Israel by then, anaambiwa bwana, utakufa kwa kuliwa na mbwa. Anajiuliza, niliwe na mbwa, walinzi wangu wamekwenda wapi? Kabwana akasema nimemaliza. Kanaondoka kale. Sasa nisikilize vizuri. Ndiyo maana tunasema roho ya Yezebeli maana yake ni roho, mapepo yaliyo ndani ya mwanamke ya kumlazimisha kumuongoza mwanaume kwenda kwenye makosa. Ndiyo maana inaitwa roho ya Yezebeli. Ni mashetani ya control kwa wanawake. Lakini pia unisikilize vizuri. Mashetani hawa hawa wa control kwa wanawake ndiyo hawa hawa kwenye Biblia wanaitwa malikia wa mbingu. Malikia wa mbingu. Malikia wa mbingu kwenye kitabu cha Yeremia mstari wa sura ya 7 mstari wa 18.
Malkia wa mbingu. Malkia wa mbingu, Yeremia sura ya 7 na mstari wa 18. Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake hukanda unga ili kumfukizia mikate malkia wa mbingu na kumiminia miungu mikate sadaka za vinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Wana wa Israeli wakati fulani walikuwa wanaabudu miungu ambayo walikuwa wanaabudu ni miungu wanawake wanaokaa katika anga, ndio waliokuwa wanaitwa malkia wa mbingu. Na haitoshi, Yeremia sura ya 44 na mstari wa 17. Lakini bila shaka tutatimiza neno hilo lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbingu na kumimina sadaka za vinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu na miji ya Yuda katika njia kuu ya Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Huyu malkia wa mbingu pia alikuwa ni mashetani yanayokaa angani, ambao ni mashetani ya ustawi, fertility, kwamba mtu anapoabudu mashetani haya anafanikiwa kupata chakula. Kama alikuwa hana watoto anapata watoto. Kama alikuwa hana hiki, ni mashetani wa ustawi, wa fertility, ambao wanakaa angani, malkia wa mbingu. Ndiyo hao hao mashetani ukisoma kwenye Biblia wamekuja kuitwa Artemi wa Efeso. Artemi wa Efeso. Artemi wa Efeso ni mkuu. Utaona mahala pengine huyu huyu anaitwa Saibere, ndiyo huyo huyo. Utaona mahala pengine anaitwa Mama Mtakatifu, ndiyo huo huo. Utaona mahala pengine ni mashetani wanawake wanaokaa angani kwa ajili ya kucontrol fertility. Wana control uzazi, ili mtu azae, ili mtu asizae, anakuwa na matatizo kama haya. Wanakaa angani. Ndiyo maana kwenye Waefeso sura ya 2 na mstari wa 2, ambazo mlienenda zamani kwa kufata kawaida ya ulimwengu huu na kumfata mfalme wa uwezo wa anga, uwezo wa anga. Sasa ninaomba unisikilize vizuri sasa. Yezebeli akaishika Israeli yote. Mfalme Ahabu kwa desturi alikuwa ni mtu mwema anayempenda Mungu kabisa, lakini mkewe anampeleka kule anakotaka, anataka kuua hawa, anataka kuangamiza hawa. Na katika Israeli watu wakaangamia. Ndiyo maana Mungu akampaka mafuta Jehu, akamwambia shughulika na Yezebeli na familia yake, umondoe katika nchi. Basi Mungu akampaka mafuta Jehu. Jehu alipokuwa mfalme akaanza na familia ya Yezebeli. Lakini kuna mambo kadha wa kadha ambazo ningependa uelewe kuhusu Yezebeli, alafu baadaye twende tunakotaka kwenda. Yezebeli alikuwa ni mwanamke lakini mwenye nguvu sana. Na Yezebeli alikuwa akila mezani kwake na wachawi wanaume kama 800. Mwanamke lakini akiwa mezani anakula kana wanaume wachawi makuhani kama 800. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 19. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli na wale manabii wa Baali 450, 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Umeona hapo kuna manabii wa Baali 400, kuna manabii wa Ashera 400 walao mezani pa Yezebeli. Ni mwanamke huyu kamama. Ukikuta kamekaa hapa, upande wa kushoto kuna wanaume wachawi 400, upande wa huku wanaume wachawi 400 wanakula mezani pamoja nao. Ni desturi yake, ni mama mchawi. Lakini mama mchawi huyo ana control nchi. Nchi yote iko chini yake. Na huyu mama mchawi Yezebeli akajaribu amuue, akajaribu kumuua Eliya Mtishbi. Kale kamama kwenye majaribio yake, labda hujawahi kuona, kakawaua manabii wote. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Obadia, akawachukua manabii akawaficha kwenye mapango. Manabii wote wakachukuliwa na mtu mmoja. Kulikuwa na mtu anafanya kazi kwenye familia ya mfalme anaitwa Obadia. Obadia alikuwa ni kama protocol person ikulu. Kale kamama kanaagiza leo Samaria wachungaji wote wachinjwe, wanakwenda wanachinjwa. Leo Yezreeli wachungaji wote wachinjwe.
Sasa huyu bwana anaitwa Obadia akaona, bwana, mimi nafanya kazi Ikulu, siwezi kukubali wachungaji wachinjwe. Akawa anakwenda kwenye mji, anawachukua wachungaji, anawaficha kwenye pango, anawaletea chakula, anawalisha. Wanaogopa kale kamama, si mchezo, si mchezo Yezebeli. Wachungaji wamefichwa kwenye pango, alafu huyu Obadia anawawekea chakula kila siku. Wamekaa mle miaka, wako ndani ya pango. Nikagundua kuna aina mbili za wachungaji. Kuna wachungaji wako chini ya pango kule kwa sababu ya kumwogopa Yezebeli. Kimya, tulia, nyamaza, tii ili uishi. Kuna wachungaji wengine ni operational. Wao wako kama Elia, wakati wachungaji wengine wako ndani ya mapango, wenyewe wako juu, wanasema zinapigwa hapa hapa mpaka kieleweke. Wawili 150. Sasa baadaye Ahabu Elia akajitokeza. Alipojitokeza Elia akakutana na Obadia, protocol person wa ikulu. Elia akamwambia Obadia, nimejitokeza, nenda ukamwambie Ahabu niko hapa. Obadia akasema, bwana wangu Mfalme Ahabu amekutafuta kila mahali, hakuna nchi ambayo hakukutafuta. Na alipokwenda kwa mataifa, walipomwambia haupo, aliwaapisha. Leo mimi bwana wangu niende nikamwambie kwamba nimekuona, alafu aje hapa kuonana na wewe, Roho wa Bwana akuchukue, nitakatwa kichwa changu. Ninaomba ujaribu roho yangu ipate kibali machoni pako kwamba mimi nimewaficha manabii 150. Anamwambia, unaniona mimi nakaa ikulu, lakini mwenzako nimewaficha wanaume watumishi wa Mungu wako 150, nawapa maji, nawapa chakula, naomba tafadhali usiniambie nikamwite Ahabu. Elia akamwambia, nenda ukamwite, safari hii nitaonana na Ahabu uso kwa uso. Maana yake Elia yuko operational. Elia amefika mahali anasema naweza kuoperate nyumbani kwenye maombi. Wakati ule Elia alikuwa amejificha mahali anaomba. Ukafika wakati sasa Elia anasema natokea mbele. Kuna wakati wa kuomba, ukafunga, ukalia, na kuna wakati unapiga hatua unasema natokea mbele. Lakini wale wenye uwezo wa kufanya hivyo ni kina Elia peke yake. Biblia inasema yeye ayapendaye maisha yake atayapoteza, na yeye atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata tena. Wale watu wote waliomtafuta Bwana walimtafuta kwa maisha yao yote. Hebu sema amen. Kwa hiyo Elia akamwambia Obadia, ndio umefanya vizuri kuwaficha watumishi wa Bwana, umefanya vizuri kuwatafutia chakula na maji, wako chini, lakini watumishi wa Mungu ila wametulia, hawana upako wa kuzungumza. Kale kamama kakikoroma kwenye pango wanalala kabisa. Obadia anawaambia, Bwana, muwe mnapumua polepole, Yezebeli anaweza kupita eneo hili. Wanakuwa wanaomba tu, utufiche Bwana, tunajifunika kwa damu yako, tunajizungushia malaika, tunaomba utuzunguke Bwana, tunalala ndani ya msalaba wako. Lakini kuna wanaume wengine wao wanakataa kujifunika kwa damu ya Yesu. Wao wanaamua kusimama na kusema, ninavaa silaha za vita. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Hawa wanaume wakagundua, hapana, lazima tuende tukapigane vita. Maandiko yanasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Bwana, hatutaogopa ijapobadilika nchi, yajapotetemeka milima moyoni mwake. Biblia inasema waziwazi, Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ndiye ngome yangu na uzima wangu, nimhofu nani? Biblia inasema tena, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asinziaye akulindaye. Maana Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo, Bwana atakulinda uingiapo, tangu sasa hata milele. Woo! Amen. Kwa hiyo duniani kuna watumishi wa Mungu, Mungu amewaweka. Kuna wengine ameweka roho ndani yao, ambayo roho hii they don't quit from the battlefront.
Hawawezi wakaondoka uwanja wa vita. Sasa wale watumishi wengine wale wamelala kwenye pango, wanapumua polepole. Obadia anatoa siri ya ikulu, anawaambia kwamba Bwana, hebu subiri mimi niwaletee chakula humpumueni. Kesho Yezebeli atatembelea eneo hili, anawatafuta. Ninaomba kesho asitoke hata mtu mmoja kupiga mswaki. Watumishi wa Mungu wanasema amen, wanaendelea kujifunika kwa damu ya Yesu, wanasema Bwana tuzungukie, wanasema Bwana tulinde. Lakini nakwambia ule wakati wa kulala ndani ya pango na kusema Bwana tulinde umekwisha. Ni wakati wa kutoka kupigana vita, ni wakati wa kuibeba beramu ya Bwana, ni wakati wa kusema, maana ukinyamaza wewe Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, na wewe pamoja na watu wako mtaangamizwa kwa upanga. Maandiko matakatifu yanasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumainia. Waebrania sura ya 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini ya juu ya hayo? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Kutoka sura ya 14 na mstari wa 12 hadi wa 15, neno hili tuliakunalo leo huko utawaambia wana wa Israeli. Ule mstari wa 13, Musa akawaambia msiogope, waambie watu wasiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana wa Misri mliowaona wale hamtawaona tena milele. Mpigieni Bwana makofi, haleluya. Wa Misri mnaowaona pale hawataona tena milele. Piga Bwana. Mungu aliyasema hayo kwa sababu wana wa Israeli walifika kwenye bahari, bahari imejaa, kulia mlima Sinai, kushoto mlima Sinai, nyuma majeshi ya Farao, mbele kuna bahari, hawana boti. Wakaangalia kulia, wakaangalia kushoto, wakaona haiwezekani. Nyuma hawawezi wakaenda, mbele hawawezi wakaenda, kulia haiwezekani kwenda, kushoto haiwezekani kwenda. Wakaanza kumlilia Musa. Ndipo Mungu akamwambia Musa, Musa, kwa nini wananililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, maana nitawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nasema katika jina la Yesu, Mungu atakupigania wewe nawe utanyamaza kimya. Mungu atapigania biashara yako nawe utanyamaza kimya. Mungu ataipigania Tanzania nawe utanyamaza kimya, maana vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Hebu mpigie. Sasa sikiliza kidogo, mtumishi wa Bwana wako kwenye mapango pale. Mungu ameweka Obadia kila sehemu wa kuleta taarifa. Ewe Obadia uliye wizara ya afya, leta taarifa. Ewe Obadia uliye Ikulu, leta taarifa. Ewe Obadia uliye TANESCO, leta taarifa. Ewe Obadia uliye bungeni, leta taarifa. Ewe Obadia uliye wizara ya mambo ya ndani, leta taarifa. Ole wako ubaki na taarifa hizo, Yezebeli atakugeuzia kipanga. Kila mahali Mungu ameweka kina Obadia wanaokaa mahali fulani, wakisikia jambo la kuangamiza manabii wa Bwana wanaleta taarifa. Obadia haleti taarifa peke yake, analeta na maji, analeta na mkate, anawaambia na watumishi wa Bwana, laleni sawa sawa. Wakati Obadia anatenda mambo hayo, Eliya yeye anaomba kutana na mfalme Ahabu, anaomba mechi ya kirafiki na mfalme Ahabu, anaomba wakutane ili ijulikane kwamba Mungu anaweza kuokoa kwa wengi au kwa wachache. Mwambie mwenzako amen. Kwa maana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 14 hadi wa 15 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama tunajua ya kwamba atusikia, basi tunacho kile tukiombacho. Zaburi 124 mstari wa kwanza naipenda sana hivi, inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Lakini napenda Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa 16 inasema, usiogope maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Ina maana na sisi tuko pamoja na jeshi. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na adui. Simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, maana Wamisri uliowaona wale hautawaona tena milele. Mungu anasema kwenye neno lake, ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Hebu sema, na weza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Amen. Wee! Hebu kaa kidogo. Yarandoko posa peratake mama la beratata shaka papa papa. Nataka uchemke kidogo ili jeshi naliandaa jeshi kwa ajili ya vita sasa. Maana yake kila askari vaa upanga wako sasa, na yule mwoga sasa, hebu chemka sasa. Ile saa uliyoisubiri imefika sasa, ile saa ya kukabiliana na Yezebeli uso kwa uso. Hii ndiyo saa yenyewe sasa. Yale maombi uliyoyaomba miaka yote, hii ndiyo saa yake. Wee! One thing I know, the more the storms, the higher we fly, the higher we go. I tell you something, do not ask God to remove your problems. Ask God to bring more problems, but also gives you power to fly higher over your problems. Higher! Pale, sikiliza vizuri. Mtumishi wa Bwana ametulia pale. Obadia anatokea Ikulu asubuhi, ameleta mkate na maji. Wanamuuliza hali halisi vipi kule? Kale kamama kamelegeza msimamo. Obadia anawaambia jana ilikuwa afadhali, leo ni mbaya zaidi. Makuhani wake na uchawi wake umetengenezwa vizuri. Ikiwa liko jambo mimi nalipenda ni wakati Mungu anaporuhusu mawimbi yampate mtu. Shuhuda zote ulizoziona ni kwa sababu ya mtu alimgusa mtu wa Mungu. Baada ya hapo ukazaliwa ushuhuda. Basi niseme nini juu ya hayo? Maana muda usingetosha. Ningeleta habari za Baraka, ningeleta habari za Gideoni, ningeleta habari za Eliya, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, ambao kwa imani waliokoka na makali ya upanga, ambao kwa imani walizima nguvu ya moto, ambao kwa imani walikimbiza majeshi ya wageni. Niseme nini juu ya hayo tena? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hii ndiyo saa ya Bwana. Mungu anataka kutenda jambo jema Tanzania. Inukeni mashujaa wa Bwana. Hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Amen. Hebu naomba ukae. Lilikuwepo jitu. Mwambie mwenzako lilikuwepo jitu. Lina nguvu, lina uweza, lina mamlaka zaidi ya moto, zaidi ya maji. Jitu likalala. Jitu lilipolala, wakaja wakalinyang'anya viatu vyake. Limelala. Daktari wa usingizi alichoma sindano, jitu likafanya nini? Likalala. Sasa wakalinyang'anya viatu, likawa peku. Lakini kumbuka limelala tu. Liko peku lakini limelala. Jitu lile wakalifunga kamba, limelala tu. Jitu lile wakalifunga mkononi, limelala tu. Jitu lile limelala miaka ya kutosha. Yeye aliye juu akasema, jitu limetukanwa, jitu limedharauliwa, lakini mimi nimeweka uweza ndani ya jitu. Mungu aliye juu akaliamsha lile jitu. Amka. Lipoamka likajitikisa kwanza, lione kama liko sawa.
Lile jitu likajitikisa kwanza lione kama liko sawa. Likaangalia limenyang'anywa viatu, lakini linaweza kuanza safari bila viatu. Lilipoangalia limenyang'anywa upanga, lakini likasema nitaanza bila upanga. Lilipojitikisa likaona halina chupa ya maji, likasema nitaanza hivyo hivyo. Jitu hilo linaitwa kanisa la Yesu Kristo. Limeamka sasa, linataka kwenda kwenye kizazi cha pili. Wameligusa jitu, limeamka jitu, linaanza kujitikisa sasa, linasema nataka kufanya kazi duniani, nataka kuzigeuza tawala za dunia ziwe za mwana kondoo. Mwambie mwenzako amen. Sikiliza vizuri. Watumishi wa Mungu wamelala kwenye pango. Wachungaji 150. Shughuli ni mbili tu: kuomba ulinzi wa Mungu na kusubiri Obadia alete chakula na maji. This is what I call defensive prayer. Maombi ya kujilinda. Baba Mungu, ninataka kulala. Ninaomba malaika wakae kwenye madirisha ya nyumba yangu. Malaika nao wanasema kwa kweli tutakaa, lakini tutakaa mpaka lini? Baba Mungu, ninaomba mtu asiguse gari yangu. Kibaka atakayegusa gari yangu mkate mkono. Malaika wanasema tutakata mpaka lini? Baba Mungu, naomba asije mtu akanichukua msukule wakati nimelala usiku. Watu wa malaika wanasema ndio, we protect you. Baba Mungu, tunaomba nipe akili, chukua akili. Anaamka kesho anakwenda kazini. Hiyo ni Wakristo wa wastani ambao wanaomba ulinzi. Wakristo wachanga wanaomba ulinzi juu ya mashetani, juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya Yezebeli. Jambo hilo ni zuri kwa Wakristo wachanga, lakini anatakiwa kuwa Mkristo wa kusema hivi, huyu anayenishambulia huwa anatokea wapi? Kwa nini siku zote niwe namsubiri yeye anakuja? Yeye huwa anatokea wapi? Kwa nini na mimi nisiende kule anakotokea, tukazipange kule, ili nimzuie, ili nimshikishe adabu, ili nimwambie kuanzia leo wache kuja tena, shika adabu yako uniache. Wakristo wa namna hiyo ndio wale aliowasema Mtume Paulo, akasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka za giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na mkisha kuyafanya hayo, simameni. Yani manake msiwe mmekaa, simameni hali mmevaa diria haki kifuani mwenu. Anasema lazima tusimame. Ina maana kuna Wakristo ambao wanawaza hivi, anayenishambulia anakaa wapi, anaishi wapi, anafanya kazi gani, yeye ni nani, ana ujasiri gani? Kwa nini mimi niwe najilinda kila siku? Nafunga safari na kwenda kwenye kambi yake, tukaonanie makao makuu yake. Nimechoka, vita kuu inapiganiwa kwenye uwanja wangu, kwenye ulimwengu wa roho. Tunafunga safari, tunamfuata Yezebeli, tunakwenda pale alipo, tunamwambia Yezebeli, sasa leo ndio Jehu amekuja. Yehu wa kizazi hiki amekuja akate kichwa pamoja na watu waliokupa kiburi. Mwambie mtu amen, amen. Pastor Gwajima anapenda mazingira kama haya. If it gets rough, I get tougher. Kama inakuwa rafulafu, nimepakwa mafuta narudia tena. Nimepakwa mafuta kwa watu jeuri. Jeuri wale, jeuri wale. I am anointed for crooked people. The Bible says, I will be merciful to the merciful. I will be crooked to the crooked. Mungu anasema hivyo. Hebu nikupe somo hilo wakati nataka niguse mahala fulani kwenye button ya moto kidogo, ili wale ambao waoga waoga wafanye baba unaunguza, baba unachoma. Ndio utambue mshenga maana yake ni nini. Unajua leo nimeshangaa sana. Natoka nyumbani, tulikuwa kwenye gari na Mama Nyange na Grace kwenye gari, tukapita kule nyuma tukakuta madaladala, watu wote wakatoka nje waanza kupiga makofi, mshenga, mshenga, mshenga.
Nikasema hii kali sana hii. Watumishi wa Bwana wema wametulia. Sasa Eliya akasema nakwenda kuonana na Ahabu. Akaenda kuonana na Ahabu. Obadia akaenda kumwambia, bwana wangu, nimekutana na Ahabu live. Nimekutana na Eliya live. Na Eliya anasema mkaonane. Mfalme Ahabu akatoka akaonane na Eliya. Imeshatoka kwenye ulimwengu wa roho sasa. Yaani Eliya mtishbi nabii wa Bwana akaonane na Ahabu ana kwa ana. Kuna wakati wa kupiga ukiwa kwenye maombi, la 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 banduruko posi andala kamera taipo rata, na kuna wakati unatoka. Angalia maisha ya Yesu. Angalia maisha ya Yesu. Kuna wakati Yesu, soma kwenye Biblia, Herode anamtafuta kumuua Yesu. Yesu akakimbia, akaenda kujificha Misri. Bwana Yesu, mbona umejificha? Ni wakati wa kujificha. Angekujibu ni saa ya kujificha. Haitoshi. Kuna wakati Mtume Paulo anatafuta na watu tu. Yuko ghorofa ya 3, watu wamejaa mlangoni wanasema yuko wapi Mtume Paulo? Akamwambia mama mmoja, naomba nishushe kwenye kikapu. Akaweka kwenye kikapu gorofani, alafu kama mama kanamshusha na kamba. Mtume Paulo alipodondoka chini, unafikiri alitembea? Hawezi kutembea Mtume Paulo. Watu wanatafuta wamuue, ikabidi kikapu. Ni kama hapa nilipo hapa, huku kuna watu wanamtafuta Pastor Gwajima. Sasa mama mmoja ana kikapu akaanza kumshusha hapa. Huyu unafikiri ukishushwa kwenye kikapu hapo utatembea? Unapenya pale. Yaani hebu jaribu kuwaza, mtumishi wa Bwana anapenya pale kwenye ukuta mbio, aliyeandika nusu ya Biblia, ameandika Warumi, ameandika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, ameandika Wagalatia, ameandika Waefeso, ameandika nusu ya Biblia, anatimka mbio. Kimbia. Kwa nini? Ni wakati wa kukimbia. Ni Roho Mtakatifu anamtia nguvu mtu kukimbia. Mungu anachofanya wakati ule ni kukupa nguvu ya kukimbia, kwamba you run, it's time to run. Yote yale ni ya rohoni. Alafu siku nyingine Yesu akaona, siku moja Yesu akambeba, wanataka kumsukuma wamtupe kwenye ukuta. Walipokuwa wanataka kumtupa kwenye ukuta, Biblia inasema Yesu akasema wacha nionyeshe kidogo. Akapita katikati yao, akapita katikati yao hapo, pita katikati yao, akapita katikati yao. Hebu sema anapita katikati yao. Kwa nini? Ni saa yake. Siku nyingine Yesu akaingia hekaluni, akawakuta jamaa wanauza njiwa. Hebu jaribu kuwaza, humu kuna matenga ya njiwa. Wanauza njiwa na wanauza kondoo na mbuzi. Alafu Biblia inasema wamefanya nyumba kuwa bureau de change. Wengine wanabadilisha hela hapa, badilisha 50 50 50, ng'ombe ng'ombe ng'ombe, punda punda punda, nguruwe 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 hapa hekaluni. Yesu akasema hapa Bwana nipige watu. Ni eneo peke yake mahali ambapo Yesu aitembeza mkongoto, sio wa kiroho. Kikoto, akachukua kikoto. Kikoto ni kamba imefungwa kalungu kule mbele. Ni kamba lakini kule mbele ina kalungu, inaitwa kikoto. Anamfuata mtu mmoja muuza njiwa, kimoja tu ameshaondoka. Lakini eti huwezi kusema mwana wa Mungu anawapigaje? Ni saa ya kuwapiga. Anambandika mmoja muuza njiwa te. Anakimbia anaziacha njiwa. Alafu Yesu anazifungulia njiwa, ondokeni. Anamfuata mmoja money changer, te. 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 Mwana wa Mungu anachakaza, anatembeza kipigo. Ungekuwa leo ungewaza kwamba sasa jamaa mbona hawakumjibu? Kwamba akafika kwa jamaa moja aliuza njiwa, likasema Bwana tuzipange Bwana. Saa ya kuwapiga, Mungu akiamua wapige, Mungu anawafanya wasinyae, wananyauka kabisa, maana ni saa yao ya kupigwa. Kuna upako maalum wa kuamua wanyauke. Ninawaamuru wanyauke kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaamuru wanyauke kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema nyauka.
Kwa jina la Yesu. Sema nyauka. Zaburi 24 mstari wa 7 inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ina maana mfalme Yesu anataka kuingia Tanzania. Unayoyaona yanaendelea sasa, wale walinzi wa milango. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Gatekeepers. Naomba unisikilize vizuri. Bondeni nisikie sauti ya amen kubwa. Chini ya gorofa kama mnanipata vizuri nisikie amen ya kutosha. Majeshi ya Bwana yaliyo nje na barabarani kule nje ng'ambo ya barabara, amen. Sasa nisikilize vizuri. Ni vizuri ujue jambo moja. Kuna walinzi wa milango wanaitwa gatekeepers. Sikiliza vizuri. Zamani miji inapojengwa, ukijengwa mji unazungushiwa ukuta. Ukuta ni kama Dar es Salaam yote inazungushiwa ukuta. Alafu kunakuwa na milango. Alafu kila siku kuna mlinzi anakaa kwenye mlango pale, mji mzima. Kwa hiyo unapotaka kuingia hapo unaulizwa, wewe nani? Unakwenda wapi? Kwa shughuli gani? Mlinzi anaridhika na maneno yako, anakuambia nenda, na utatoka saa ngapi? Na utokee lango hili. Walikuwa wanaitwa walinzi wa mlango, gatekeepers. Ndio maana unaona Yeriko ulikuwa ni mji ambao umelindwa kiutawala. Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa, hakuna mtu aliyetoka wala kuingia kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Walinzi wa lango. Miji yote duniani enzi ya kale. Na ukisoma kwa Biblia hata Yerusalemu na yenyewe ilikuwa imezungukwa na ukuta. Ina milango mitatu mashariki, mitatu magharibi, mitatu kaskazini, mitatu kusini, milango mitatu mitatu. Umelindwa na mlango. Na unakumbuka vizuri hata malaika walipokuwa wanakwenda Sodoma na Gomora. Walipokuwa wanakwenda Sodoma na Gomora, wametoka kwa Abrahamu, wakafika Sodoma na Gomora, wakamkuta kwenye lango. Siku hiyo mlinzi wa lango alikuwa ni Rutu. Alipowaona tu wanaingia, Rutu kwa macho ya rohoni akaona hawa ni watu wa Mungu wanaingia mjini. Hawa ni malaika wanaingia mjini. Akamwambia ingieni. Ingieni. Akaondoka nao. Siku hiyo kama walinzi wa mlango wangekuwa ni tofauti, wangezuiwa kuingia. Hata kwenye ulimwengu wa roho huko namna hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho kila mji unalindwa, kila maisha yanalindwa, kila biashara inalindwa, kila kazi inalindwa. Hao walinzi wanaitwa walinzi wa mlango, gatekeepers. Wanakuwa ni mapepo, wanakuwa ni mashetani ambao wanalinda kwenye ulimwengu wa roho. Prosperity, success yanakuwa yamelindwa kwenye ulimwengu wa rohoni. Ndiyo maana unaweza kuona baraka inakupita wewe inakwenda kwa yule. Kuna walinzi wa ngome, wanalinda ngome. Walinzi wa ngome wanaweza kuwa ndani ya mtu. Kuna mtu ambaye ana mapepo yanayoitwa walinzi wa ngome. Aina ya mapepo yanaitwa walinzi wa ngome. Kwa mfano, mapepo yale yanajua kabisa kwa neno la leo litakalotolewa kanisani we utafunguka. Mapepo yanajua kabisa leo kanisani kutakuwa na neno la ajabu, we utafunguka. Yanalinda usifunguke. Ukitaka kwenda kanisani tu, anakuja mgeni. Anakuja mgeni ametoka Tukuyu. Anakwambia basi letu lilizuiwa Morogoro. Nimeingia mara hii tu asubuhi, nimetoka Tukuyu. Na unaanza kuhangaika na ni baba mkwe. Lakini mashetani wanajua leo kuna neno la ajabu kanisani. Ni walinzi wa ngome wanajua mzigo ulio ndani yako utafunguka. Wanajua tabu yako itaondoka leo. Inabidi uwe busy na kuanza kumpikia, unampikia, alafu unataka kuondoka, anakuambia sasa unataka kwenda wapi? Nataka kwenda kanisani. Ndio tumefika tu mnaanza kuondoka. Unajua huyu ni mlinzi wa ngome. Kwa kawaida mimi wanasema mpikie haraka haraka, mpe chai haraka haraka, mpe maji aoge, mwambie baba tunakwenda kanisani, pumzika tutakukuta, au twende wote.
Kumshinda mlinzi wa ngome. Walinzi wa ngome wengine ukifika kanisani tu mahubiri yakianza unasikia kichwa kinaanza kuuma. Kichwa kinaanza kuuma. Unakuwa tamani hapo ulipo tu, jamani niondoke, jamani, jamani niondoke, jamani niondoke. Kumbe mashetani wanajua mwisho kutakuwa na maombi ya kufumua ngome ya kansa, ngome ya ukimwi, ngome ya magonjwa ya moyo iliyo ndani yako. Ni walinzi wa ngome. Watu wengine mahubiri yakianza tu unakujia usingizi wa ajabu. Bullet proof. Kama kuna bullet proof kwa mahubiri ni usingizi. Hata kama moto wake namna gani, usingizi bullet proof. Kumbuka, usipolisikia neno mwisho wa maombi hutafunguka. Kwa nini? Kuna walinzi wa ngome, unalindwa. Kuna mwingine walinzi wa ngome wako kinywani mwake. Umewekewa mapepo ya kuwajibu watu vibaya ili ulinde usiolewe. Yaani wewe ni mtu wa kufyatuka tu. Umewekewa mashetani kinywani mwako, yaani kila mahali mkianza kuongea unafyatuka ka kitu, wale wakaka walio pale wote wanaangaliana. Wanasema unaweza kumchumbia huyu? Unalindwa yani. Kuna mwingine walinzi wa ngome amelindwa kiasi kwamba akipata safari anaharibu mwenyewe. Walinzi wa ngome ni mashetani maalum. Na kwenye ulimwengu wa roho sasa, Tanzania unavyoiona hii ina milango, ina mageti. There are gates in every nation, there are spiritual gates. Kuna mageti ya kiroho katika kila nchi na katika kila miji, ya kichawi na ya kishetani. Kwa hiyo kitu chema kinapotaka kuingia katika nchi, kitu chema kile kinazuiwa. Unakuta kuna wamishonari wanatoka labda Uingereza, wanataka kuja kusaidia kanisa. Airport pale kuna kabwana kamoja tu, kenyewe tu hakapendi tu Kristo, kanamuuliza maswali ya kufa mtu, maswali ya kufa mtu. Kibali ni kalinzi kangome. Na hata Tanzania na yenyewe imelindwa tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, imelindwa. Nataka niseme vizuri, tangu wakati wa Mwalimu Nyerere imefanya nini kwenye ulimwengu wa roho? Imelindwa, kusiwe na mlipuko wa mambo ya Mungu. Nataka nikwambie jambo moja, wanaompenda Bwana sema amen. Sema amen. Wakati wa Mwalimu Nyerere Mungu alituinulia watu wawili. Askofu Emmanuel Lazaro ni baba mmoja alitokea kule Uchagani, alikuwa mhubiri si wa kawaida, akihubiri mahali ishara na maajabu zinatokea. Mungu akamuinua mwingine anaitwa Dr. Moses Kulola, mtu wa Mwanza kule, alikuwa akisimama tu kuzungumza ishara zinatokea. Ikatokea sasa Moses Kulola akiwa anapiga Mbeya, Emmanuel Lazaro anapiga Mwanza. Emmanuel Lazaro akiwa anapiga Unguja, Moses Kulola anapiga, nchi kaanza kuwaka moto. Ndicho kipindi hicho ulokole watu wanajificha bado. Ni kipindi ambacho hata kunena kwa lugha watu hawaneni kwa lugha. Akitaka kuomba mpaka aanze kwanza, asante Yesu, oh asante Baba, oh asante Yesu, oh asante. Anaanza kunena sasa, oh, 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 na, hata ulokole haujakolea vizuri. Wale wakaanza kutandika, huyu anatandika huku, mwingine anatandika huko. Mwalimu Nyerere akawaza watu hawa wanaanza kuwa na ushawishi wa ajabu, wasije wakawa chama cha kisiasa wakaiteka nchi. Ni yale yale ambayo Kaisari aliyaona kwenye karne ya kwanza. Kaisari kwenye karne ya kwanza aliliona kanisa, akawaona mitume wanahubiri, akasema waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Sasa watu wa usalama wakafanya mpango, tuwagawe hawa watu wagombane, wadhoofike, wawe wadhaifu ili Upentekoste huu ufe. Wakawagawa, kukatokea ugomvi wa ajabu kati ya watu wa Mungu mpaka watu wakapigana ngumi. Walipowagawa hivi, Mungu akafungua mlango kwa njia nyingine. Kulola akaendelea kuchakaza kivyake, Emmanuel Lazaro akachakaza kivyake, kanisa ndio likatutumuka zaidi. Nataka kukwambia hivi, ukiwagusa watu wa Mungu uangamize, Mungu atafungua mlango wa njia nyingine. Ukiwagusa uwamalize, Mungu atatumia watu wa njia nyingine. Nataka kusema hii ni saa ya ufufuo na Uzima. Ufufuo na uzima ni mtu mmoja, wanatembea kama jeshi la pamoja, ni jeshi la mtu mmoja. Wamepewa maagizo na Bwana, wameambiwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Mungu anasema nitamkanyaga kanyaga yule nyoka wa baharini, yule Lewiathani mwenye kuzongazonga, nami nitakikata kichwa. Nataka kusema kwenye ulimwengu wa roho Tanzania, Mungu anabisha hodi, anasema inukeni enyi walinzi wa Tanzania, mfalme wa utukufu anataka kuingia, anataka aingie Tanzania. Mungu anataka kumiliki kuanzia misingi ya Tanzania, kuta za Tanzania na paa la Tanzania. Kae bondeni nisikie amen. Walinzi wa Tanzania kwenye ulimwengu wa roho, miguu yao imetepetea, imetepetea. Lakini wanajua kuna kuhani mmoja anatokea kule Kawe. Ndio maana unaona wana mara wamwite mshenga, mara wamwite hivi, wanaanza kuwa na wasiwasi. Huyu kuhani si wa kawaida, inakuwaje jambo linadaiwa kutokea madhabahuni? Nataka nikwambie kila mtu na majira yake. Haya ni majira ya ufufuo na uzima. Tusipotenda kazi hii, Mungu atainua mtu mwingine na sisi tutaangamia. Yanipasa kuifanya kazi ya Baba kungali bado asubuhi, maana saa yaja asipofanya kazi mtu. Hii ni saa yetu, haya ni majira yetu, huu ni wakati wetu. Songa mbele. Naomba ukae. Hii ni saa yetu, hii ni saa yetu. Nasema kinachosumbua ni majira yetu haya. Unanisikia vizuri? Wewe unayenisikia, Mungu anataka kutumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Narudia, Mungu anataka kutumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Pengine umefungwa na magonjwa, ninaamuru mizigo ya magonjwa uliofunga funguka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mizigo ya laana ulio nayo funguka kwa jina la Yesu. Askari hawezi kwenda vitani akiwa mgonjwa. Askari hawezi kwenda kupigana akiwa anachechemea. Askari hawezi kwenda kupigana akiwa anakohoa. Askari hawezi kupigana akiwa na kifafa. Askari hawezi kupigana akiwa na magonjwa ya moyo. Askari hawezi kupigana ndoa yake imevunjika. Askari hawezi kupigana akiwa anachechemea. Hii ndiyo saa aliyosema Bwana, nitakurudishia miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu, nawe utajua mimi ndimi Bwana Mungu wako nikuokoaye ili upate faida. Pigie Bwana makofi, haleluya. Amen. Amen. Naomba ukae kidogo. Saa ikifika imefika. Nataka kumalizia. Nataka kumalizia. Kenya na Tanzania ni tofauti. Ukifika Kenya, makanisa ya waliookoka yana nguvu kuliko mengine yote. Ukiwa Kenya huwezi kusikia Ukatoliki. Mpaka makamu wa rais wa Kenya namuona mahala anaomba, ananena kwa lugha vibaya sana, analia machozi. Tanzania halijatokea bado hilo. Ukienda Rwanda kwaya sio za kawaida. Ukienda Nkurunziza pamoja na mauzauza yake, lakini mimi nilimkuta Nkurunziza Uganda anahubiri crusade na mauzauza yake hayo hayo. Rais wa nchi ana mkutano wa crusade anahubiri. Mimi sisemi Tanzania apatikane rais wa kuhubiri crusade, hapana. Apatikane mtu ambaye atasema hivi, mimi sipendelei Wakristo wala Waislamu, lakini nataka Waislamu wahubiri kama wanavyoweza, Wakristo na wenyewe chakazeni gombo kama wanavyoweza. Kila mtu apeleke bidhaa zake sokoni, walaji ndiyo waamue bidhaa gani natakiwa kununuliwa. Asipatikane mtu akusaidiwa na mwenzake. Walaji waamue. Unakumbuka mimi mkutano wangu ulisimamishwa na polisi Morogoro. Morogoro pale. Nataka kupasua kidogo halafu twende sawa sawa. Nataka kupasua kidogo halafu twende sawa sawa. Morogoro pale palikuwa na mkutano. Wakati tunaendelea na mkutano, tukaitwa na OCD. OCD akasema naomba kuonana na wahubiri. Nikamwambia Pastor Bryson kamuone OCD. Alipokuwa na Pastor Bryson akamwambia wewe ndio Gwajima?
Akamwambia mimi ni msaidizi wa Gwajima. Akasema na tunamtaka Gwajima yenyewe, baraza la usalama la wilaya, kamati ya usalama ya wilaya na mkoa wana kikao, wanataka Gwajima wepo. Nikaona ni vema kwenda. Nikaenda na watu wawili watatu. Nikaingia mle ndani. Nikakuta pale mkuu wa mgambo, mkuu wa usalama taifa, wote wako pale. Wanasema Gwajima, tunaomba mkutano wako uishie hapa. Wakati nimeshapiga kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi hivi. Uishie hapo. Mimi nikasema mkutano hauishi. Mbele ya macho yao mkutano hauishi. Wakasema kwa nini? Nikasema mlinipa kibali. Nina kibali nimepewa na nyie cha kuhubiri. Nasema Gwajima, samahani. Huu mkutano unaohubiria huwa anahubiria Mwakasege. Tulikupa na wewe kwa sababu Mwakasege huwa anahubiria hapa. Hatukujua wewe sio kama Mwakasege. Sasa kwa sababu Mwakasege ni mhubiri mwenzangu, siwezi kujua kwa nini wanasema mimi sio kama Mwakasege. Nikamwambia kwa nini mimi sio kama Mwakasege? Akasema hatukujua. Nikamwambia sasa sawa sawa, nimekubali kuacha mkutano. Lakini nikamwambia wewe OCD, wewe nitakushtaki. Unirudishie gharama zangu. Kufunga jukwaa, kuleta watu hapa, gharama za chakula na kila kitu unirudishie. Hivi tulikuwa na watu kadha wa kadha, Simon alikuwepo na wengine. Akasema Gwajima, Gwajima, unataka kuniletea matatizo. OCD, unataka kuniletea matatizo. Akasema jambo hili linatoka mahali, sio mimi, ni Muislamu, sio mimi, linatoka mahali. Nikamwambia wapi? Alikuwepo hapo mkuu wa usalama wa wilaya. Nikamwambia ndio wewe, ndio wewe, wewe ndio umetumwa uzuie mkutano wangu. Ah, unajua. Akaanza parangana na hangaika hangaika. Maana yake ni injili siende. Yule OCD akataka kutoa machozi, anaomba, naomba unisaidie. Yaani mimi nimsaidie kwa kuacha mkutano. Baadaye nikashangaa nini kinatokea. Akasema tumepokea taarifa kutoka kwa mkuu wa hospitali ya Morogoro, kuna matatizo. Matatizo gani? Baadaye nikaambiwa sasa kwamba kumbe wakati tukiwa mkutanoni pale tunapoanza kupiga njoo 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 kwenye mochwari Morogoro, kwenye mochwari walikuwa wanasikia kuna kelele kocho kocho, vitu vinazungushwa, vinapigwa, vinazungushwa, vinapelekwa kushoto kulia. Mochwari. Na wangapi mnakumbuka Morogoro tulirudisha msukule mtu ambaye ametoka kuchukua maiti wapi? Hospitali. Sisi tulikuwa tunashambulia tu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na jambo linataka kutokea. Nataka nikwambie, unaizoona nchi hizi kuna vitu ukifumua vizuri, ukafumua siku ya kwanza, ukafumua ya pili, ukifika ya tatu, ya nne, kuna siku ambayo unafika vimeiva, vinataka kufumuka. Wanatokea wenye mamlaka. Acheni jamani. Hawezi kusema ni kwa sababu ya ile. Wanasema bwana, amani jamani, kwa ajili ya kutunza amani jamani. Wanaona kabisa kuna mzigo unataka kutoka mahali. Yaani wanaona kabisa kwamba inataka kufumuka mahali. Kuna vitu katika nchi hii tukienda nchi nzima vitafumuka na macho yako yatatoa machozi na akili yako itashangaa. Misukule wapo. Na viongozi wengi wa nchi hii ndio wanaofuga misukule. Niliwahi kusema siku moja kwamba tunaenda nchi yote, tunapiga hapa na pale na pale na pale. Sasa tunataka rais yeyote yeyote atakayesema jamani, injili hubiriwe, Waislamu hubirini, ili mradi mtu asimtukane mwenzake. Kila Waislamu piga piga, si inaitwa injili au ni nini sijui kama Islamu inaitwa injili. Piga unayo, na wao waseme subhanahu wa ta'ala wa barak, na wao waseme Wakristo na nyie semeni, endeleeni. Tukae uwanjani sasa na sisi tuingie sasa, tuingie kwenye mji kama Kigoma, tuanze sasa inda shaka patara baba, tuingie Tabora, tuingie Katavi, tuingie Sumbawanga, tuingie miji kama Shinyanga, majeshi ya Bwana yaingie pale, tunendee kwenye uwanja kule.
Kama ilivyo desturi yetu, tunasambaa kwenye uwanja, watu wananena, wanatembea mji mzima, wanasema na uteka mji, na fyeka vibwengo vya miji yote. Tukiingia kwenye mji ule inakuwa ni hatari sana. Na nasema hivi, jambo lililobaki ni kila mwanaume na mwanamke anayenisikia, upokee uweza wa Bwana, upokee uponyaji, upokee nguvu za Bwana, uwe mzima, ubarikiwe, uwe na fedha, uolewe, uwe na mume, uwe na watoto, ili sasa baada ya hapo twende mbele tuipeleke injili ya Yesu na mashetani wote, waganga wa kienyeji. Biblia inasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Maana hili linamsema Yezebeli, usimwache aishi. Na kuagiza, ewe Yezebeli unayetaka kuongoza nchi ya Tanzania, ninakufyeka kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kukanyaga kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Sasa ikafika saa ya Yezebeli kukatwa maini. Mungu baada ya Elia kuwa ametenda kazi, Mungu akamuinua mtu mmoja anaitwa Yehu. Yehu alipoapishwa tu kuwa mfalme, amepakwa mafuta. Watu wakamuuliza Yehu, tupe msimamo. Amekuwa Ahabu na Yezebeli, tupe msimamo. Yehu akasema, Ahabu alimtumikia Yezebeli, mimi zaidi. Wachawi, tumepata. Yehu akasema, mimi Yezebeli nitamtumikia Baali zaidi. Kumbe yule jamaa ana agenda moyoni. Akapakwa mafuta kuwa mfalme. Alafu Yehu akamwambia, jamani, leo ni siku sherehe ya kuazimisha wachawi. Mimi nataka kuwaheshimu wachawi. Imeandikwa ndani ya Biblia. Jehu akamwambia manabii wa Baali wote, wasoma nyota wote, waganga wa kienyeji wote, wapiga ramli wote, walukaji wote, wasoma dua wote, watengeneza matalasimu wote waitwe. Ahabu akasema na waje wamevaa nguo rasmi. Yaani kama mtu anawanga amekuja kabisa amevaa kuanga yani. Mfalme wa nchi anaamrisha. Akasema nataka kuwa na sherehe. Basi siku hiyo ilikuwa komesha. Wachawi kila mmoja wanakwenda. Biblia inasema ile nyumba ya Baali wakajaa kweli kweli. Mfalme anawatega pale. Jehu alikuwa ni mtu anaendesha gari kwa kasi. Siku moja Jehu alikuwa anakwenda mahali, wakaiona farasi yake kwa mbali, wakaulizana ni nani huyo. Wakasema mwendo wa farasi ni kama wa Jehu. Hatujui ni nani, lakini farasi anapokuja ni kama Jehu. Yaani farasi wake ni kama Jehu. Akawaambia manabii wa Baali wote, ingieni ndani ya nyumba, nataka kuwapa heshima. Watu wakaingia mle ndani. Halafu akasema, jamani, nataka sasa sherehe yetu ianze. Ila naomba muangalie humu ndani asiwemo nabii wa Yehova hata mmoja. Kwa sababu Jehu alisema kwa sababu ya mlo kuna manabii wa Jehova wanaweza kujiingiza mle ndani, hawajui kinachoendelea. Wakaona, akasema jamani angalieni, wakaanza kukagua, wewe si wa Yehova wewe, wakatolewa wale mabwana. Jehu akasema fungeni milango, ibada ianze. Anataka kukomesha Yezebeli. Walipofunga mlango, akaandaa watu nje, wanaume, akawaambia wote walio ndani nataka mkate kichwa. Akawaambia akibaki mtu mmoja, akiponyoka mtu mmoja, kichwa chako kinakaa badala yake. Jaribu kujiuliza mabwana walivyochapa wale. Alafu akafungua mlango, ki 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 ki. Jehu amesimama pembeni pale. Unaweza kuona ni ukatili wa namna gani, lakini inaonyesha Mungu alivyokuwa anachukia nchi kuongozwa na roho ya wachawi. Wakapigwa kisu wote, chanja wote, chanja wote, chanja wote, chanja wote, wakamaliza. Biblia inasema hivyo ndivyo Mungu na Jehu alivyokomesha kabisa Yezebeli katika nchi. Jehu akapiga hatua akaenda kwa Yezebeli. Mume wake ameshafariki vitani, akaenda kwa Yezebeli. Alipofika kwa Yezebeli Akakakuta kamama kale kachawi kamekaa dirishani. Soma Biblia inasema kalipomwona Yehu kakaingia ndani kupaka wanja. Kakapaka wanja, kajipamba vizuri na midomo yake hiyo, kakachungulia dirishani, kana smile mbele ya Yehu. Jehu linasema paka wanja, lefusha kope, leo ni saa ya kufa. Tengeneza mkorogo kama uwezavyo, leo nakufa. Na mimi nawatangazia saa yao imefika kwa jina la Yesu. Nasema saa yao imefika kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzao kwa nini saa yao imefika? Mwambie jitu limeamka, limejitikisa. Jehu akamwambia Yezebeli, shuka chini. Kakashuka kamama. Biblia inasema Jehu akamkanyaga Yezebeli shingoni, peke, kata kichwa. Alafu Yehu, kulikuwa na watoto wa Ahabu wanakaa kwenye mji fulani. Yehu akawaambia wale wazee wanaokaa kwenye mji ule, nasikia kule kuna watoto wa Ahabu wako 150. Akasema ndio. Akasema kesho asubuhi naomba mnikatie vichwa vyao mniletee ikulu. Wale wazee sawa mzee, asubuhi mapema yanakuja makapu kama 50 yana vichwa vya watu. Je, wanaanza kukagua, huyu sawa, huyu sawa, huyu sawa. Kapu lingine linakuja, huyu sawa, huyu sawa. Anataka kukomesha. Nisikilize vizuri, tena vizuri sana. Hatutegemei tuwe na rais mchungaji. Tunategemea tuwe na rais mwanadamu wa kawaida, lakini mwanadamu huyu atasema injili ihubiriwe. Atakuwa injili haipi mgongo huyo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, mashetani walioshika nchi miaka kwa miaka na wao wanapambana. Lazima iwezekane, lazima iwezekane, lazima iwezekane. Na kwenye ulimwengu wa roho wanaangalia ni madhabahu ipi ambayo inatengeneza marais. Wanasema ni madhabahu ipi ambayo inatengeneza marais. Madhabahu haimaanishi kanisa. Yani kwenye ulimwengu wa roho nguvu za hawa watu zinatokea wapi? Kwenye ulimwengu wa roho, unajua watu hawajui. Mtu akikushinda kwenye ulimwengu wa roho, hata kama mlegevu kabisa, yaani mlegevu, lakini kwenye ulimwengu wa roho akishakushinda, hata kama hawezi kuongea, anasema tu jamani asanteni, jamani asanteni. Unajua mambo ya rohoni yanashangaza sana. Kwenye ulimwengu wa roho, mtu ukishinda kwenye ulimwengu wa roho, utashinda kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa mfano mwaka huu wakati unaanza tulifunga siku 30. Wangapi walifunga kama upo? Siku ngapi? 30. Siku hizo tulikuwa tunapanuka kwenye ulimwengu wa roho. Tulikuwa tunaijaza Kawe tu. Tulipofunga siku ya kwanza tukajaza Kawe yote, ikajaa sisi yangu. Alafu tukapanuka Mwananyamala, tukapanuka kuja kumaliza maombi tulishajaa Tanzania yote. Yani tulishakuwa yani ni kama mabouncer wamepiga misuli, yani wakajaa kwenye ulimwengu wa roho hapo, wamejaa, wamepiga misuli, lakini sisi hatujui. Lakini mtu akituchungulia kwenye ulimwengu wa roho, akikuangalia wewe, anakuona jitu la ajabu, umejaa. Unaweza kukaona katoto kadogo kwenye ulimwengu wa mwili, au kasichana tu, hata kuvaa vizuri hakajavaa, lakini kutana nao kwenye ulimwengu wa roho si kawaida, kana kutoa balu. Lakini ukitoka kwenye ulimwengu wa mwili unasema nyie watoto, nyie watoto msichezee wakubwa. Kadogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho kameshiba kama alivyokuwa Daudi. Wao wanene kwenye ulimwengu wa mwili, kenyewe kwenye ulimwengu wa mwili kembamba kadogo. Tukaomba siku 30. Unakumbuka maombi yetu yalikuwa ni nini? Mwaka wa kumiliki, kutiisha, kutawala na kufanya nini? Na kuijaza nchi. Imetokea haijatokea? Sisi tulimuomba Bwana tu mwaka wa kumiliki, kutawala, kuijaza nchi. Tulikuwa hatujui tutaijazaje nchi, lakini tukasema ni mwaka wa kumiliki. Sasa watu wanaona kabisa, wanaanza, hao wanakuja, hao wanakuja. Sisi tunasema utawala ujao Rais atakayeapishwa lazima awe na uhusiano na wewe, kwa sababu wewe uliomba kwa jina la Yesu. Lazima. Nikupe kanuni moja kubwa sana kwenye mambo ya rohoni. Kama unataka kujikuta una divine connection na mtu, usimtafute. Narudia tena. If you're looking at connectivity with someone, you are thinking that someone can help your life, and you're looking for a connectivity with him or her, but it seems like you can't connect. Just pray for him. Something will happen which will connect you to him. Unataka jamani, na mimi ningempata mkurugenzi na mimi ningepata tenda. Unajua maisha haya, usije ukadanganywa na mtu, usidanganywe eti kwamba omba tu, funga tu. Unamjua nani kule wanakotoa tenda hiyo ya muhimu sana? Unamjua nani kule? Mungu hutumia watu kuwabariki watu. Hebu sema, Mungu hutumia watu kuwabariki watu. Rudia tena, Mungu huwagusa watu kupitia watu. Rudia tena, Mungu huwagusa watu kupitia watu. Unaona Mungu anachofanya sasa unapokuwa unatafuta connectivity na mtu, wewe jaribu kumwombea tu, hata kama ni mchungaji. We piga magoti, nataka mtu huyo tufahamiane, anisaidie. Wewe kila wakati, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, namleta mikononi mwako Pastor Mwangela, naomba umbariki, umzuie kwa damu ya Yesu. Kwa kadri unavyokuwa unamuombea, mnaanza kusogeleana kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaomba tu, mnaanza kusogea kwenye ulimwengu wa roho. Unaomba tu, mnaanza, unashangaa siku moja amepita pale, binti hujambo? Unashangaa, imekuwaje tena? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho connectivity inaanza. Yule uliyemwombea kwa siku 30, Mungu atasababisha jambo, aungane na biashara yako, aungane na ndoa yako, aungane na kazi yako, aungane na biashara yako na kanisa lako. Ndiyo maana watu wanahisi kwenye ulimwengu wa roho liko jambo linataka kutokea, lakini nakwambia hii ni saa ya Bwana, wala hakuna mwanadamu atakayeweza kuzuia. Naomba upige makelele useme amen. Sema amen. Sema amen. Wewe uliwahi kuwaza ingetokea siku moja kwenye television wanaongea mambo ya kitaifa, alafu mtu anaongea, jamani, unajua huyu mgombea anayesumbua sumbua huyu aliletwa na Askofu Gwajima. Unamfichua muumbaji. Nikupe siri, nikupe siri. Mungu ni Mungu ni Mungu ni nani? Muumbaji huwa haonekani. Muumbaji huwa amejificha mahali. Unaona tu mlima, upepo, mvua, mawe, bahari. Muumbaji akionekana, mwisho wa dunia umefika. Unanisikia eh? Yani likitokea jambo, yani mtu alikuwa anaumba vitu, alikuwa mahali fulani anavitengeneza vitu watu hawajui, anaumba hiki, anaumba kile, anaumba hiki, anaumba kile, anaumba hiki, watu wanaona tu kinatokea, alafu yeye ametulia tu, anakaa kwenye chumba chake kimoja, anaumba tena, anaumba tena, kinatokea, anaumba tena, kinatokea, anaumba tena, anatokea, ananyamazisha, ananyamazisha, anafyatua escrow, inafyatuka, ananyamazisha dengu, dengu nayo inanyamaza, yuko tu ametulia tu, alafu baadaye watu wakaamua kumfichua muumbaji atokee. Ukijua muona muumbaji ametokea, ujue mwisho umefika. Ukiona muumbaji ameonekana, ameshuka kwenye mawingu, yani angani, anasema kwenye television muumbaji anashuka kwenye mawingu. Unajua mtu anaongea kila mahali, Bishop Gwajima, Bishop Gwajima, Bishop Gwajima, maaskofu wa kanisa Katoliki, Bishop Gwajima, maaskofu wa kanisa Katoliki, Bishop Gwajima, mpaka hadi mnachoka kabisa. Bishop Gwajima, maaskofu. Ukiangalia anayeongelewa, yani yuko huyu. Siku moja niko saluni, jamaa mmoja ananinyoa.
Aninyoa, afa akapita, akaingia mheshimiwa mwingine akasema, oh bishop uko hapa, yule anayeninyoa akatoa kichwa cha kunyolea. Akaniambia, wewe ndio fulani. Wewe ndio Gwajima? Nikasema bwana. Akasema bwana. Akanongoneza. Nasikia una pesa za kufa mtu. Na mimi nikamwambia zipo, usiwe na wasiwasi kijana. Unajua kuna wakati mwingine uvumi unakwenda wa jambo ambalo halipo ili kwamba maadui zako wakimbie. Biblia inasema kwamba wakasikia wale wana wa Israeli walipotoka nchi ya ahadi, wakapiga Waamori, wakapiga Wamidiani, wakagawa bahari ya Shamu, chakula kikashuka jangwani, mwamba ukawa maji, chakula kikashuka kutoka mbinguni, nyoka wa moto wakasinyaa. Yale mataifa yaliyo ng'ambo ya mto yaliposikia, yakawa yanaongeza vitu vingine yenyewe tu, yakaanza kukimbia. Wakasema, tumesikia habari za Mungu wenu alivyogawa bahari ya Shamu, mioyo yetu imeyeyuka. Tumesikia habari za Mungu wetu alivyoleta chakula jangwani, mioyo yetu imeyeyuka. Tumesikia habari za Mungu wenu alivyowamaliza nyoka wa moto, mioyo yetu ikayeyuka. Tumesikia habari za Mungu wenu anayeleta maji kutoka ndani ya jiwe, mioyo ikayeyuka. Na waamuru na wao mioyo yao iyeyuke waliposikia habari za Mungu anayerudisha watu, anayefufua watu, mioyo yao imeyeyuka. Ni saa ya kumiliki milango ya adui zako. Watamalaki waende, usiwaogope, wameshaogopa. Songa mbele, miliki, chukua biashara yako, anza biashara, anza kazi, anza saluni, olewa. Adui waliokupinga usiolewe wameshanyauka, waliokuzuia usisafiri wameshanyauka, waliomwondoa mumeo nyumbani wameshanyauka. Simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana wa Misri mnaowaona wale wa Misri wale hamtawaona tena milele, asema Bwana wa majeshi. Wale wa Misri wale unaowaona wale hautawaona tena. Usiogope sura zao wala wingi wao. Ninawaamuru mashetani wote mlio mahali hapa ambao mmetumwa kuchukua nyoto, kuchukua magonjwa ya watu, nasimama kinyume nanyi kwa jina la Yesu. Na waapisha kila shetani, kila jini, kila mzimu, na kuamuru kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ni saa ya Bwana. Mungu yuko mahali hapa. Yesu anatembea mahali hapa. Namuona Roho wa Bwana anatembea mahali hapa, anatembea Tanzania, anatembea nchi nzima, anatembea mikoani. Roho wa Bwana anatembelea ikulu ya Tanzania, anatembelea bunge la Tanzania, anatembelea mahakama ya Tanzania, anatembelea uchaguzi wa Tanzania, anatembelea wagombea wa Tanzania, anamtembelea mzee Lowassa, anamtembelea Magufuli, anamtembelea, anawapima mioyo yao aone kama wameenea, anawatembelea, anatenda kazi. Wa kuanguka aanguke, wa kuinuka ainuke, wa kusonga mbele asonge mbele. Lakini sisi ufufuo na uzima tutaendelea kuwepo. Biblia inasema waziwazi, neno la Bwana litokalo kinywani mwa Bwana halitamrudia Bwana bure, litatimiza makusudi kwako. Mbingu na nchi zitapita, lakini hata yodi moja haitatanguka kabla hayo hayajatimia. Neno la Bwana ni kama moto, ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Tena imeandikwa, neno la Bwana li hai, tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, inachoma. Tena imeandikwa, neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Tena imeandikwa, je, neno la Bwana si kama moto? Tena imeandikwa katika neno lake, kama vile mvua inavyonyesha ikainyeshea nchi, ndivyo neno la Bwana halitamrudia Bwana bure, litatimiza makusudi kwayo. Biblia inasema Musa anamwambia Joshua, maneno ya Torati yafunge shingoni mwako, uyatafakari mchana usiku, ukaangalia kutenda sawa sawa na ilivyoandikwa, ndivyo utakavyoifanikisha sana njia yako. Na waamuru watu wa Ufufuo na Uzima, simama na neno, twende mbele, tusonge mbele, njia yetu iko wazi, tumefanikiwa. Kanisa la Tanzania, simama uende mbele, usiogope sura zao, usiogope wingi wao, usiogope majeshi yao, songa mbele kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu asimame, hebu simama upige kelele useme amen, amen. Nyumba nzima isike kelele za Bwana. Atakapashapa.
Wewe ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Amen. Amen. Amen.
Asante Yesu, asante Yesu.
Uzuri